FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Kila ifikapo tariki 14 Julai ya kila mwaka, shirika la kiserikali la CNSS linakuwa likisherehekea mabadiliko ya jina la shirika hilo kutoka kwenye Institut National de Securite Sociale INSS kwa ufupi na kuwa Caisse Nationale de Securite Sociale CNSS kwa ufupi. Sherehe hizo zimeendeshwa ndani ya muji wa Baraka kwenye ukumbi wa Meladen Club ambako zimeanzishwa na wimbo wa taifa kisha kufuatiwa na burudani mbalimbali za kumtukuza Mungu. Ikiwa fursa kwake mkuu kiongozi wa shirika la CNSS tawi la tarafa la Fizi kukaribisha waalikwa mbalimbali walioshiriki kwenye sherehe hiyo, mkiwemo meya kwa muda wa muji wa Baraka. Bwana Akilimali Selemani Celestin ameanza kushukuru wote walioitikia mwito wa shirika la CNSS huku akionyesha pia faida ziliopo kwa kujiunga na shirika hilo.
Unapokuwa na shirika yako, unaenda kwenye CNSS, unaorozeshwa, wanakupatia numéro ambayo tunaita numéro d'affiliation. Ile ni kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili, unaorozesha wale wafanyakazi wako wote kwenye CNSS, wao pia wanapewa numéro ile ambayo tunaita numéro d'immatriculation. Kazi ya tatu, wakati wowote unapolipa wale watu mshahara, unakuwa ukitoa sehemu kidogo kwenye mshahara wao, unaenda kutia kwenye CNSS. Kila mwezi, kila mwezi anapopokea mshahara, unatosha sehemu kumshahara yake, ni sehemu kidogo sana, unaenda kutia kwenye CNSS. Sasa CNSS anafanya kazi gani kwa watu wa namna ile? CNSS anawaambia sasa, kuja nikuoneshe faida ambazo utapata kwangu mimi CNSS, kisha kujiorozesha, kisha kuorozesha wafanyakazi na kisha kuchangia. Tunakuomba ile tunaita composition familiale yako. Una bibi? Ndiyo. Onesha karatasi ambazo zinahakikisha kama ni bibi yako, unazionesha. Unakuwa na mtoto? Ndiyo. Onesha karatasi ambayo inatemwanye kama ule mtoto ni wako, unaonesha. Mtoto anasomaka? Ndiyo. Anasomeaka wapi? Fasi fulani. Tukishakuwa na ile composition familiale, kwa ngambo ya jamaa kwanza tunalipa ile ambayo tunasema allocation familiale. Kuna pesa ambayo unalipwa kufatana na uwingi wa watoto wako. Kama ni mtoto mmoja anakuwa analipwa 24,300 par trimestre. Kama unakuwa na watoto wawili fois deux, kama unakuwa na 10 fois 10. Kunakuwa watu ambao tunawaorozesha pale wanakuwa na watoto 16 mtu mmoja, na ile 16 yote inalipwa kufatana na ile misaada ya CNSS. Kuna msaada ambao tunaita allocation familiale, unakuwa ukilipwa kisha miezi 3 tunawaita wanakuja kupokea. Kuna msaada ambao tunaita allocation prénatale. Wewe ambao ni mfanyakazi ambao uko immatriculé kwenye CNSS, mke wako anapobeba ujauzito, wanakuambia sisi CNSS hatuko baganga, uende na madame kwa mganga, mganga atuhakikishie kama anakuwa mjamzito. Mganga anatuhakikishia kama yule mama yuko mjamzito. Kwa miezi 3 ya ujauzito ule mama anakuwa na msaada wa kwanza anapata. Inaendelea, anapofikisha miezi 6 ya ujauzito anapata msaada wa pili. Tunaendelea, anapofikisha miezi 8 ya ujauzito anapata msaada mara ya tatu. Tunaendelea, ule mama anapojifungua anapata msaada wa mama mwenye amejifungua. Yaani kuanza ujauzito hadi kuzaa, mwanamke anakuwa anapata misaada 4 kwenye CNSS. Ile ni kweli, sio teori, inafanyika. Ni msaada wa pili ule ambao tunaita allocation prénatale, na watatu ambao tunaita allocation de maternité. Yaani ile misaada ambayo anapata mara tatu akiwa mjamzito ni misaada tunaita allocation prénatale. Msaada wa mwisho anapopata shazaa ni msaada ambao tunaita allocation de maternité. Kisha pale kunakuwa mama mjamzito ambaye anakuwa mfanyakazi. Kule kwenye anatumikaka, sheria inasema hivi, mama mjamzito akifikisha tu miezi ya kukaribia kuzaa, sherti apewe congé de maternité. Anapoenda kwenye congé de maternité, akishazaa tena Anakuwa na zingine semaine tena atakuwa akipumzika. Yaani mama alipumzika kabla hajazaa na akapumzika pia kisha kuzaa. Sasa kwa sheria za kikazi, mama ambaye anakuwa katika congé de maternité banakuwa wanampunguza kidogo kumshahara yake. Inasemekana ya kwamba hatumiki, anapumzika. Anapopumzika kukazi yake wanapunguzaka mshahara, banasema hizi franga hazitumikie. CNSS sasa kazi yake ni kusema ule mama ambaye alikuwa mjamzito akazaa akapumzika, CNSS sasa anampatia msaada ingine ambao inacombler ile vide ya ile sehemu ya mshahara ambao walimpunguza. Njoo ile msaada ingine tunaita indemnité de maternité. Kuna kwa msaada mwingine sasa ambao tunakuwa tukisema hivi, yule mfanyakazi ambaye anajulikana kwenye CNSS kwa njia ya immatriculation anapata accident de travail au maladie professionnelle, mu mazingira ya kazi anaumia, mu mazingira ya kazi anagonjwa, sisi CNSS tunagharamia matunzo. Kwa mfano, uko chauffeur, ulikuwa immatriculé ku CNSS, unaenda pata hasara katika kazi yako ya kichauffeur, kuna msaada CNSS anafanya kwa matunzo yako. Kwa mfano, uko pharmacien, mkupenda kubebea client dawa, ulipanda kidogo kamate kopo ya dawa ukaanguka ukavunjika. CNSS anasema ulivunjika mu mazingira ya kazi, anakugharamia katika matunzo. Ile matunzo tunaigharamia kwa njia zote. Ikisemekana kwamba ni matunzo itatunziwa Baraka, tunagharamia. Bakisema Baraka vitawezekana, inadai Bukavu, tunagharamia. Bukavu wakisema hapana, hii magonjwa yanatunziwa tu Nairobi, tunagharamia. Nairobi akasema hapana, hii magonjwa yanatunziwa tu Dubai, tunagharamia. Ticket kwa kwenda na kurudi na matunzo yako tunagharamia, sababu ulipata hasara mu mazingira ya kazi. Ile ni msaada ambao tunakuwa tuna couvrir, ambao tunaita risque professionnel. Yaani mtu wowote anapopata risque professionnel, CNSS anamgharamia wakati ule mtu kampuni yake iko affiliée ku CNSS, wakati ule mtu yeye peke iko immatriculé ku CNSS, wakati ule mtu cotisation yake inakuwa kitiliwa kila mara kwenye CNSS, tunagharamia ile. Na msaada mwingine wa mwisho ni kwa wale ambao tunaita wazee. Kwa sheria ya nchi inasema hivi, mtu anatumikaka kazi mpaka miaka 60, ndio sheria ya nchi inasema. Akifikisha miaka 60, sheria ya nchi inasema kama inabidi astaafu, apumuzike, alishachoka, alishazeeka. Lakini sheria tena inapana kabonisi kidogo, inasema akipenda ku miaka 60 aache, lakini akipenda kusogea asipitishe 65. Anapofikisha miaka 65 pale hatutamuuliza tena, ni kumwambia baba, penda usipende, pumuzika. Na sababu ulikuwa unachangiaka kwenye CNSS, kuja tukuambie misaada gani utapata ya uzee, ile ambayo tunaita pension. Ile pension tunalipa wazee kila miezi 3 inapopita, tunaita wazee, tunawapatia pension. Na tunaweza kazi ile kusema kama tangu juzi hivi tuko nalipa pension. Bale wazee Baraka benye banapokeaka, benye bapita ku bureau, tangia kesho asubuhi muendelee kupita ku bureau, franga zenu tunazipokezana kila siku tangia tulianza. Donc hii kipindi tuko nayo, ba pensionnaire wetu kwanza biko wanapokea hivi. Kama uko na mzee wako mwana pokea CNSS yote tena mkumbusha se baba, basi franga yenu tena iliingia, wewe ubebe. Wanakuwa kuzibeba pale, kisha miezi 3 wanakuwa kupokea. Na ile msaada tunaita pension. Sasa ule mtu ambaye anapata pension anapofariki, ile pension haitakatika, banaendelea kuipatia madame yake, mke mwenye anajulikana kihalali. Ilikuwa pension de vieillesse, wakati baba anakufa inageuka pension de survivant. Ile pension tunaanza kuilipa wale watu wake ambao wanabakia wazima, mke wake au watoto wake.
Katika neno lake la ufunguzi wa sherehe hiyo, Bi Emerite Tabisha Mongelwa, meya kwa muda wa jiji la Baraka, amechukua fursa hiyo kwa kuita raia kujiunga kwa wingi kwenye shirika hilo la CNSS ili kuandaa vema uzee wao.
Unapotumika uanze tia akiba ya maisha yako ya uzee. Unaweza kuzeeka Lakini pamoja na kazi uko natumika unaweza kugonjwa. Wahenga wanasemaka hujafa hujaumbika. Ungaliki na miaka 50 na vitu, ugonjwa nakuja, unalema, hakuna kitu tena utumike, lakini ulikuwa unatumika. Kumbe ni kitengo ambacho hivi gisi ungaliki unachuruza uko na nguvu, hivi gisi ungaliki unachuruziana na uko na nguvu, hivi gisi ungaliki unapiga ile mapenye kama na mamikate ungaliki na nguvu, ujitilie akiba ya kesho kidogo, unaacha kwa akiba yako ya uzee au kwa wakati ambao maisha itakufanya hauna tena nguvu za kutumika, ili ujifunze usilemee mzigo watoto na familia, ubaki kumaisha ya kuombaomba, ubaki kumaisha ya kudependre nao asampusa. Hapana, anza kwanza kujitilia kile ambacho kinaweza kusaidia kwa kidogo, na ijapokuwa watakuongezea ikiwa mahitaji iko mengi. Ndio maana ya kitengo yetu ya serikali ambayo inaitwa CNSS.
Upande wake Bwana Akilimali Selemani Celestin, mkuu kiongozi wa shirika la CNSS tawi la tarafa la Fizi, ameonyesha lengo la sherehe hiyo na kuhamasisha raia kujiunga na shirika hilo, kwani misaada ni nyingi ila wafaidikaji bado ni wachache.
Na siku ya leo tunakuwa na sherehe ya miaka 5 ya CNSS. Yaani tunaeneza sasa miaka 5 tangu jina lilipobadilika, sababu katika awali utajua kwamba tulikuwa tukiitwa Institut National de Sécurité Sociale au INSS ilipoundwa tangia 1961, lakini ifika muda fulani mwaka 2018 jina lilibadilika tukaitwa Caisse Nationale de Sécurité Sociale. Yaani tulikuwa Institut National de Sécurité Sociale, kwa leo tunaitwa Caisse Nationale de Sécurité Sociale. Sasa imetimu sasa miaka 5 tangu kubadilika kwa jina hiyo, na kila mwaka tunapofika kwa tarehe ile tarehe 14 mwezi wa saba tunakuwa tukisherekea kabisa kusherekea anniversaire kwa chumba chetu cha CNSS. Ndio maana mnaona watu walijaa hapa, ni katika shamba shamba za seremoni ya anniversaire ya CNSS. Nashukuru umati wa watu ambao ulijibu kwa maaliko kwa kuja kusherekea pamoja nasi senka hii ya existence ya CNSS. Neno la pili ni kusema kwamba tunaendelea tena kuencourager watu ambao wanaendelea kupata courage ya kujiafilia kwetu, kuimmatriculer wafanyakazi na kudéposer cotisation zao. Tunaendelea pia kuwashukuru kwa uvumilivu, sababu tunapowaambia kwamba msaada fulani utakuja, msubiri kidogo, wanaendelea kuvumilia. Yaani yangu ni message tu ya shukurani kuona gisi watu wanaendelea kutuunga mkono katika kazi ambayo tunafanya juu ya CNSS.
Upande mwingine ameonyesha sababu za sherehe hizo kutokufanyika tariki 14 Julai katika tarafa la Fizi kama ilivyofanyika kote nchini.
Tarehe 14 mwezi wa saba ilipofika, tulikuwa tumeitwa kikazi huko Uvira kwenda kufanya kazi na wamisioneri ambao walitoka pale mjini Kinshasa, na ndio maana kwa siku ile hatukupata muda wa kusherehekea anniversaire. Tulipomaliza kazi kule Uvira tukarudi, ndio maana tuliahirisha ile cérémonie kwa hii semaine après, na ndio maana leo tunasherehekea cérémonie ile anniversaire.
Kwa ukumbusho ni kwamba ni tangu mwaka wa 1961 ndipo shirika hilo liliundwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa lengo la kusaidia wafanyakazi kuwekeza ili kuandaa vema maisha yao ya baadaye, hasa yale ya uzeeni.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.